Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amewakumbusha Watanzania kuliombea taifa na kuhakikisha wanadumisha upendo, ushirikiano na umoja na kumweka Mungu mbele katika kila jambo. Akitoa salamu za Christmas alipoungana na Wakristo wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam kushiriki misa takatifu, amesema wanapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu ni lazima waishi kwa kuyatekeleza yale aliyowaagiza. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Yesu Kristo ambaye leo tunaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, azaliwe mioyoni mwetu, tumuishi, tukatekeleze yale mazuri ambayo alituagiza kuyatekeleza tukiwa hapa duniani, na hasa upendo miongoni mwetu, tupendane wote, tushikamane katika umoja wetu wa Watanzania, tukimweka Mungu mbele katika maisha yetu, lakini pia tusisahau kufanya kazi, na ndio maana nataka kuambia hapa kazi.
Baada ya kutambua uwepo wa Rais Magufuli pamoja na mkewe Janet Magufuli na mke wa Waziri Mkuu Mary Majaliwa kanisani hapo, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo anatoa salamu zake za Krismasi.
Heri na baraka kwa siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Awali akihubiri katika misa hiyo, Paroko Joseph Mosha anasema
Katika majukumu mbalimbali uliyokabidhiwa katika jamii, unayatekeleza vipi wewe kama Mkristo? Kwa maneno mengine, tukiendelea kusikia watu wanalalamika, watu wanazidi kulia, watu wanazidi kuona kwamba mambo hayaendi, hawamuoni Mwenyezi Mungu, wanakata tamaa. Manake sisi tunaojiita Wakristo hatutekelezi wajibu wetu sawasawa.
Baadhi ya waumini walioshiriki misa hiyo wakazungumzia maana ya sikukuu hiyo katika maisha yao.
Siku ya Krismasi ni mwanzo wa kuzaliwa upya katika utumishi wa Mungu.
Sikukuu ya Krismasi kwa maisha yangu mimi inamaanisha ni kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya kivipi? Yaani ni kuwa mpya katika kila upande, kuwa mpya kiroho, kuwa mpya kimwili.
Tuendelee kusali, tuombe amani kwa ajili ya nchi yetu, na sisi wenyewe tujiombee amani ili tuwe kwa amani, kwa sababu sisi nchi nyingine hazina amani kama sisi wa Tanzania.
Sikukuu ya Krismasi huadhimishwa Desemba 25 na Wakristo duniani kote, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mkombozi wa ulimwengu Yesu mwana wa Mungu. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.